Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Huu, waheshimiwa waandishi wa habari, karibuni kwa mara nyingine kwenye ofisi yetu ya Chadema kanda ya Pwani. Tumewaita leo tukiwa na vitu vitatu vya kuwataarifu wakazi wa kanda ya Pwani na pengine wa Tanzania kwa ujumla wake. Kitu cha kwanza ambacho tutakizungumzia ni namna mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda anavyoishughulikia ishu ya ugonjwa wa COVID-19 unaosambazwa na virusi vya corona. Lakini ajenda ya pili itakuwa ni umakini wa serikali, seriousness ya government kwenye kushughulikia swala la ugonjwa wa COVID-19 maarufu kama corona. Na la tatu tutazungumzia gharama za sanitizers. Hizo ndio ajenda zetu kuu tatu ambazo tumewaita leo na kuwafahamisha. Mtakumbuka tarehe 24 mwezi huu wa tatu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda alizunguka Dar es Salaam nzima. Alianzia kituo cha mabasi cha Ubungo na baadaye kwenda kwenye sehemu nyingine, akiutangazia umma kwa kejeli kwamba anamshukuru Mungu kwamba familia ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kwamba familia yake imekutwa na mgonjwa wa COVID-19. Alisema anamshukuru Mungu. Kitendo hicho sio sawa. Hatuzungumzii, yani sipo hapa kwa sababu mimi ni mwanachadema na aliyetajwa ni mwenyekiti wangu, ndio maana nasema. Mimi ni msemaji wa kanda ya Pwani. Mtu yeyote ambaye anaishi kwenye mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, sisi kama chama, akipata tatizo lolote, tukiona kuna umuhimu wa kumsemea, basi tutasema bila kuangalia chama chake, itikadi yake, kabila lake, makazi yake, cheo chake wala kipato chake. Yaani tutasema. Hili tumeamua kulisema kwa sababu tunaona lina mwendelezo. Baada ya yeye kuzungumza kauli ile, kuwatangazia wana Dar es Salaam wote, Watanzania wote, dunia nzima kwa kupitia vyombo vya habari, kukawa na maneno kwamba yeye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni nani, ana mamlaka gani ya kutaja idadi ya watu walioambukizwa na virusi vya korona. Itakumbukwa kabla ya yeye kusema hiyo tarehe 24 Ubungo, yeye mwenyewe aliwahi kusema mwenye mamlaka ya kusema ni rais, makamu wa rais, waziri mkuu, waziri wa afya na naibu wake. Lakini zimepita siku tatu nne, yeye sio miongoni mwa hilo kundi alilolitaja, lakini akatoka hadharani na kusema, kuzungumzia masuala ya korona, na mbaya zaidi alivuka mipaka na kumtaja mpaka jina la mgonjwa. Sote tunafahamu ugonjwa ni siri ya mgonjwa na daktari. Leo hii waziri anakuja anasema hivi, alishawahi kumtaja kwamba fulani amekutwa na korona? Anataja idadi. Jana walisema wamepatikana wagonjwa watano, jumla Tanzania ina wagonjwa 19. Sana sana atasema tu uraia wao na umri wao, lakini hapaswi kusema jina la mtu. Lakini Mheshimiwa Makonda alitaja jina la anayeuguza na mgonjwa mwenyewe. Hiyo sio sawa.
Anakiuka maadili. Sasa hivi kila mtu akianza kusema magonjwa ya mwenzake, kuna atakayekuwa na raha kwenye nchi? Tutaonekana watu wa ajabu na tutakiuka maadili ya kiuongozi. Lakini waandishi wa habari walimfuata baada ya tamko lile, alipata pressure kubwa sana kwamba mheshimiwa, kwa nini wewe unatangaza wakati wewe sio mamlaka? Akasema mimi ndiyo mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam, ninapaswa kuwalinda watu wangu, na nilisema vile kwa sababu mtoto wa Mbowe alikuwa anaumwa akiwa nyumbani kwake. Yaani anauaminisha umma baada ya yeye kutoa kauli ile tarehe 24 ndiyo Mbowe akamchukua mtoto wake akampeleka hospitalini na akawekwa kwenye karantini. Hiyo sio kweli. Makonda kama anapambana na hali yake, kama anapambana na maswali ya waandishi wa habari, azijibu hizo hoja kwa namna nyingine, asitumie miavuli ya wagonjwa au familia ya mtu fulani kutetea hoja zake. Dudley Mbowe mimi nafahamiana naye sana, tuna chati. Ningependa kama kuna mwandishi mmoja mwenye courage aje hapa nimuonyeshe Dudley Mbowe aliniambia lini yupo hospitali, lini amepimwa na lini amepelekwa karantini. Alafu Makonda alikuja akasema lini, ili umma ujue mkweli nani. Kama yupo mwenye courage aje. Ujumbe ninao hapa. Kama mnaniamini naweza nikasoma, lakini kama yupo mwenye courage aje.
Nenda kasome.
Karibu.
Relax kama nasoma kweli.
Jiachie, relax.
Relax. Relax.
Hapo utawasomea wewe.
Nataka kuteua msemaji wa chama.
Machi 21.
Machi 21 ilikuwa ni Jumamosi. Sawa sawa waheshimiwa. Makonda alitoa kauli yake ilikuwa Machi 24. Tarehe 21 huyu ni nani hapa juu? Dudley Mbowe. Sawa mama.
Yeah.
Hii ni conversation yangu mimi na mtu anayeitwa Dudley Mbowe. Naomba usome. Hii ni ya kwake yeye. Sogea karibu, usiogope.
Yeah, okay. Hello Chief. Ni message ya kwanza hiyo, lakini pia nilikuambia kwamba I wasn't feeling well this week. Na message ya tatu inasema juzi Alhamisi condition iligeuka kidogo. Message ya nne, so right now nipo isolation unit Mwananyamala Hospital, wamenipima kwa corona, nategemea kupata jibu leo baadaye.
Haya, weka pause hapo. Usiondoke. Hii ilikuwa tarehe 21. Labda dada sauti yake ilikuwa mbovu. Dudley Mbowe ananitumia WhatsApp. Ananiambia hello chief. Nilikuambia kwamba I wasn't feeling well this week. Juzi Alhamisi condition iligeuka kidogo. So right now nipo isolation unit. Kwamba ameshatengwa Mwananyamala Hospital. Wamenipima corona. Hii ilikuwa tarehe 21 Jumamosi. Akaniambia nategemea kupata jibu leo baadaye, hiyo ya Jumamosi. Mimi nikamjibu nikamwambia, du, pole chief, haturuhusiwi kuja kukuona madam unaangalia vizuri.
Yeah.
Akaniambia hapana, hamna mtu anaruhusiwa, tunasubiri majibu then procedures nyingine zitafuata. Yupo hospitali hapa. Lini utapata majibu? Nikamuuliza. Akaniambia today. Sasa saa ngapi bado sifahamu. Nikamwambia okay. Tukaendelea hapa mambo yetu mengine ya kawaida.
Yeah.
Tarehe hiyo hiyo jioni ya tarehe 21 nikamwambia dude, how you doing? Akaniambia nipo poa, still waiting for the results. Nikamwambia at the hospital? Akaniambia yes. Sio kwake, sio nyumbani kwao, hospitalini. Nikamuuliza is your body temperature high? Akaniambia kwa sasa hivi hapana.
Nikamwambia get well soon bro, akaniambia asante. Machi 22 Jumapili saa 6 na dakika ngapi
36.
mchana, nikamuuliza chief, unaendeleaje? Akaniambia salama, nimekutwa positive, lakini hiyo Jumapili, lakini wamenipa majibu. Nikamwambia okay, sawa, pole, usijali. Uko wapi sasa? Jumapili hiyo saa 6 hiyo na dakika hii ilikuwa saa 9 sasa, ilipita muda kidogo. Akaniambia nipo sehemu moja isolation hapa, akataja hiyo sehemu, naomba nisitaje,
Yeah.
ila akaniambia yupo isolation. Hii ilikuwa tarehe ngapi? 22.
Yeah, 28.
Asante. Jumapili. Ina maana alipata majibu Jumamosi usiku, Jumapili akawa isolation unit, isolation place, sehemu ambayo mimi amenitajia, ila sidhani kama ni vyema kuitaja. Hiyo ilikuwepo tarehe 22 Jumapili. Ikapita Jumatatu. Jumanne Mheshimiwa Makonda ndio akatoka akazunguka Dar es Salaam nzima kusema kwamba mtoto wa Mbowe anaumwa na wameficha kama familia. Zikapita siku mbili tatu, waandishi wa habari walipomhoji akasema yeye alisema vile kwa sababu ya kuokoa wana Dar es Salaam, kwa sababu Mbowe mtoto wake alimuweka nyumbani, mpaka yeye alivyosema kwa kukiuka maadili ndio Mbowe akamchukua mtoto akampeleka isolation. Hiyo sio kweli. Message hizi hapa, mwenzenu huyu kazisoma. Lini Dudley alipimwa? Lini Dudley alikwenda kuwekwa kwenye isolation? Sasa tunapokuwa viongozi, we are not above the law. Tunapokuwa viongozi lazima tuwe na kaba na staha na viti vyetu. Tusitumie viti vyetu tulivyopewa na umma kuwachafua watu. Hivi anapozungumza kwamba fulani mtoto wake ana corona lakini amemfungia ndani, hiyo inaweza kuwa ni jinai, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo kwa hatua hii tunamwomba Mheshimiwa Makonda afuate taratibu za uongozi. Na tunaona Ummy Mwalimu, waziri mkuu, yaani baada ya Makonda kufanya haya wakaibuka tena wakasema jamani, wenye mamlaka ya kusema ni sisi. Yaani wanamuogopa Makonda kumkemea. Makonda nani kwenye hii nchi? Who's Makonda? Kwamba inafika pahala wanashindwa kumtaja na kusema Makonda alichokifanya si sahihi. Yaani Makonda nani? Makonda yeye tunajua ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama Dar es Salaam, na anajidai yeye anaolinda sana wananchi wa Dar es Salaam. Hebu atokee atueleze ule ujumbe wa Marekani wa kumzuia asiende kutembelea Marekani kwa sababu anadhulumu uhai wa binadamu. Gani wa watu wa Dar es Salaam yeye anaoufanya mpaka anajiona na mamlaka ya kutaja mpaka majina ya wagonjwa mbalimbali? Tunayajua mengi kuhusu yeye. Tunajua kiti alichokalia na anaweza akatumia vyombo vyovyote pengine kumdhuru mtu yoyote. We are not afraid. Hatuogopi. Atumie kila zana aliyonayo kufanya chochote dhidi ya mtu yoyote. Wapo watakao kufa, wengine watasimama, tutaenda mbele. Tulizaliwa siku moja na tutakufa siku moja, na Mungu ndio anayejua lienda nilizaliwa lini, aliniumba kwa nini niwe hapa duniani na nitakufa kwa staili gani ya kifo. We are ready. Tuachane na Mheshimiwa Makonda na porojo zake. Tungependa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.